Mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Napenda kujitambulisha kwa majina yangu, naitwa Anna Kazindu. Napenda kukuletea ushuhuda wangu ambao Mungu wa Zumaridi ameweza kunitendea. Mimi nimeugua ndani ya takriban miaka 26 nikiwa nasumbuliwa na ugonjwa wa moyo, sukari pamoja na madonda ya tumbo. Ilipofika 2011 mwezi wa pili, wakasema mtumishi wa Mungu Moses Kulola anakuja kwenye kanisa lake hapo Kitangiri makaburini. Kuna kanisa analiongoza mchungaji John Chama. Nami nikaonekana niende pale ili niweze kupokea uponyaji, maana Moses Kulola alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Nilipoingia katika hekalu lile kuabudu, kweli tuliitwa watu wenye shida mbalimbali, magonjwa mbali, tuweze kupokea uzima. Nami nilisogea mbele, aliponitazama mtumishi wa Mungu Moses Kulola, alinitazama akaniambia, mama, nakuona una shida nyingi, naona una matatizo makubwa, naona magonjwa ulionayo ni makubwa, lakini mimi kama mimi sintakuponya. Yupo ajaye nyuma yangu, mimi ni msafisha njia. Yule mtu atakayekuponya atakuwa ni mwanamke. Mimi nikawa nasikia tu ni kama anaongea tu, ni kama maneno tu, wala sikuyatilia maanani sana. Akasema yupo hajaye nyuma yangu, atakuja kwa radi na ngurumo. Huyo ndiye atakayekuwa ameubeba uzima wako na ndiye atakayekuwa amembeba Mungu dunia nzima. Jamani, nawaambia watazamaji, nchi nzima, duniani kote, popote unaponitazama mimi Hana anayeongea. Ni kweli hayo alitabiri mtumishi wa Mungu Moses Kulola akiwa katika kanisa la EAGT makaburini Kitangiri. Unaposhuka kona ya Bwiru, unaenda kama unaenda Bwiru pale Taifai, ndipo unapopanda mkono wa kulia unakutana na hilo kanisa ambalo alitoa unabii huo mtumishi wa Mungu Moses Kulola. Nami niliupokea, nilitoka pale nikakumbuka kwamba niendelee kukumbuka lile tamko alilonitamkia mtumishi wa Mungu Moses Kulola. Nilitembea nalo nikaendelea kunywa na dawa. Ilipofika mwaka 2015 mwezi wa 12, nilikutana na kijana mmoja anaitwa Meshaki, yuko Buswega. Aliniambia, dada, ndugu yangu nakupenda. Naona umehangaika sana na magonjwa yako ulionayo. Sasa naomba nikwambie, kuna kanisa moja liko Iseni, kuna mtumishi wa Mungu pale anaitwa Zumaridi. Anaweza akakusaidia, haya yote yataisha. Niliona kama historia. Nikamwambia, kaka, hebu rudia tena. Huu mzigo unaweza ukanitoka. Akasema ni kweli ilivyo. Nikamwambia nipe namba ya simu, akanipa namba yake. Akaniambia siku nitafute, siku nyingine nikamtafuta, nikamwambia naomba unielezee ukweli. Je, nikienda naweza nikapona? Maana kama ni kuabudu nimeabudu mno. Kama ni makanisani nimeenda, kama kumuita Yesu nimesali. Kwetu pia wachungaji wapo, lakini pumziko halipo. Na mimi nimekuwa mtu wa kumeza dawa kila itwapo leo. Nikiwa kazini mpaka sauti na mpaka dawa ikawa zikiimba masikioni kwamba usipomeza dawa leo unakufa. Kwa hiyo huo wimbo uliendelea kuimba, lakini nikakumbuka kutembea na tamko alilonitamkia mtumishi wa Mungu Moses Kulola. Nilitembea nalo. Meshaki aliponiambia hivyo, nilijua kwamba kweli huenda leo ndo mlango wangu wa kutokea. Sikuzimia roho, ilibidi nichukue hatua kufuatilia kupajua Iseni ni wapi. Na kweli ikafika tarehe 28 mwezi wa 12 2015, nilichukua hatua kuamka kuja Iseni. Nilipofika kwenye hema la Mfalme Zumaridi, nilikuta watu ni wengi sana. Nami niliingia nikiwa mgeni, sikuwa na ndugu sana sana, nilimjua yule kaka aliyenielekeza kuja kuabudu pale. Kweli nilijitambulisha pale nikasali. Ila kitu cha kwanza kilichonipendeza, kilichonifanya niwe na ujasiri, nipate nguvu siku hiyo, yule mtangulizi aliyesimama kujenga ibada na kufungua ibada. Yule aliposimama mimi nilifunguka, yani nilisikia kama nimefunguliwa vitu vyote vilivyokuwa vimenifunga. Nilisikia mwili wangu umekuwa mwepesi, nilisikia roho yangu imekuwa nyepesi, sikusikia maumivu ndani ya tumbo, sikusikia miguu iliyokuwa nauma, tumbo alikuuma tena. Nilijiuliza hapa kuna nini? Huyu ndiye Mfalme Zumaridi tayari ameingia hekaluni. Lakini tulipokaa kidogo niliona anakaribishwa Mfalme Zumaridi katika hekalu lake. Mfalme Zumaridi alipoingia, alisimama, alitukaribisha wote wageni, alitujenga kwa kusema, wageni karibuni katika hema takatifu la Mungu. Mmefika, mwenye shida, mwenye matatizo, mwenye magonjwa, mwenye lahana, yuko hapa katika mahali sahihi ambaye ataweza kupokea uponyaji. Nami siku hiyo nilitoka nikiwa na amani katika hekalu lake, nikarudi nyumbani. Kesho yake asubuhi nilichukua hatua ya kuja kusomewa ramani na mitume mnaowaona. Anaposema mitume ndio taa ya dunia.
Kweli hawa mitume ndio walioweza kugundua yote yaliyokuwa nasibu ndani ya mwili wangu, ijapokuwa nilikuwa nikienda hospitali. Hata nilipofika hapa wote hayo yalionekana kwenye ramani yangu, na kweli iliposomwa ramani yangu yote yalionekana. Na kweli walipomaliza kusoma ramani yangu nilipelekwa kwa Mfalme Zumaridi, Mungu chini ya jua. Mfalme Zumaridi aliniombea. Mfalme Zumaridi alijipinda na kuniombea. Aliombea maji, aliombea mafuta, aliombea mswaki. Hakunipa dawa yoyote ile ya kienyeji, hakunipa hata kidonge nilichokuwa nikichukua Bugando. Sana sana aliombea maji, chemikora, dawa ya mswaki na mafuta ya kujipaka. Nikaenda nyumbani kwangu, nikaendelea kutumia maji na vitu hivyo. Maji yalikuwa yakiisha, narudi kwa Mfalme Zumaridi, nanunua maji dukani ya shilingi 1000. Mfalme Zumaridi anayaombea, naendelea kunywa. Watumishi wa Baba, nilikuja kuona afya yangu imerudi. Nilikuwa siwezi kutembea kwa muda wa saa nzima, nilianza kutembea peke yangu. Nikachukua hatua. Tangu hiyo siku sikuacha kuabudu kwa Mfalme Zumaridi. Maana kila nilipoabudu, nilipofika imani mwake, nilikuwa naona ni mtu wa tofauti. Nilikuwa natoka na kitu kikubwa. Kumbe hata ndani nilikosa neno. Mfalme Zumaridi alikuwa akitoa neno. Neno lako ndilo lilikuwa likifanya uponyaji ndani yangu. Basi tangu siku hiyo mimi sikuwa mgonjwa tena. Mpaka nimefikia hatua kwenda kupima kisukari, kupima moyo, madonda ya tumbo. Niliingia kwenye hema la mfalme, kuna vyakula ambavyo nilikuwa sili. Ukiwa mgonjwa wa madonda ya tumbo wanakuambia usile hiki, usile hiki, usile hiki. Lakini vyote hivyo nilikuwa sili. Hata na chai ya maziwa nilikuwa sinywi, nilikuwa sinywagi maziwa siku zote. Lakini Mfalme Zumaridi aliponiombea nilianza kunywa. Mimi ninamshukuru Mungu wa Zumaridi. Kwa kweli nimepona. Mtazamaji yoyote yule anayenitazama katika Star TV, wagonjwa wote wenye magonjwa mbalimbali, wenye shida, msikiapo ushuhuda wangu naomba mchukue hatua. Msipuuzie, maana hata mimi ningepuuzia huenda nisingekuwepo chini ya jua. Lakini kwa sababu nilitii tamko la mtumishi wa Mungu Moses Kulola, nimepokea muujiza wangu kutoka kwa Mfalme Zumaridi, maana alisema yeye ndiye atakayekuponya, na kweli nimepona nilipofika kwenye hekalu la Mfalme Zumaridi. Mfalme Zumaridi ni Mungu ndani yake. Mfalme Zumaridi ameniponya. Si kwamba ameniponya mimi peke yangu, ametuponya tuko wengi. Watu ni wengi, kila mmoja ana shuhuda zake. Na mimi nimekuletea ushuhuda wangu ambao umefanyika kama muujiza, Mfalme Zumaridi kuniponya. Ina maana ni Mungu aliyeniumba mimi kama hana. Asingekuwa Mungu kunirudia, huenda nisingekuwepo chini ya jua. Lakini ninamshukuru Mfalme Zumaridi aliyeweza kuniponya mimi, si kwa fahamu zangu hata mimi kuketi hapa kukuelezea wewe ushuhuda wangu, bali ni neema ya Mfalme Zumaridi. Baba utukuzwe. Si kwa fahamu zangu, si kwa akili zangu Baba, bali ni neema yako Mfalme Zumaridi. Ulinijua kabla ya misingi yote kuwepo Baba.
Ndugu mtazamaji wa Star TV, nadhani umemsikiliza mtumishi wa Mungu. Yale yote ambayo ameongea mahali hapa ni kweli tupu, yote aliyoongea mahali hapa. Ameanza kuugua takriban kuanzia ameanza kuugua kuanzia mwaka 89, si ndivyo mtumishi wa Mungu? 89 mpaka mwaka 2015 baada ya kuijua neema ya Mungu ndani ya Zumaridi. Na pia alitabiriwa na mtumishi wa Mungu Moses Kulola. Alipoenda kwenye mkutano alimwambia, akamtamkia, utakutana na mtumishi wa Mungu mwanamke ambaye kama amebeba ufalme wa Mungu ndani yake. Huyo ndiye atakaye kufungua, ndiye atakaye kuponya. Na kweli ndani ya mwaka 2015 akakutana na Mfalme Zumaridi kama alivyotabiriwa na mtumishi wa Mungu Moses Kulola, na ndivyo ikawa.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.